Hatimaye Diamond Platnumz ameamua kufunika kombe ili mwanaharamu apite, kama vile Waswahili ambavyo wamekuwa wakisema siku zote, baada ya Harmonize kudai kwamba amechoshwa na jinsi ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akielezea jinsi ambavyo amemsaidia kimuziki mpaka kufika hapo alipofika, na mpaka imefika stage Harmonize anaona kwamba anajutia kusaidiwa na Diamond Platnumz. Na baadaye tukaona Diamond Platnumz akaja akaandika kwamba masikini na wanaye, tajiri na mali zake, na yeye kwa upande wake ni masikini, hivyo acha ajivunie vijana wake, watoto wake, akimaanisha wasanii ambao amewatoa kimuziki akiwemo Harmonize. Na baadaye Harmonize akaja kujibu tena akasema kwamba ulisema kwamba nikulipe milioni zako 600, kila mtu afanye mambo yake, tukamalizana pale, so acha kunitaja taja, na hata hayo mawazo yako ya kuniona kwenye jukwaa la kuadhimisha miaka 15 kwenye muziki wako, ilo kwa upande wangu haliwezi kutokea kwa sababu hauwezi kunilipa milioni 600. Sasa Diamond Platnumz baada ya jibu hili la Harmonize kaamua kumaliza utata na kusema kwamba bana, kumbe mwenzangu una dhamira ya kubishana, mie mnyonge bwana, siwezi kabisa, naomba nikupe mataji yote na kila mtu aendelee na mambo yake. Kupitia Insta story yake Diamond Platnumz ameandika, oh, kumbe una dhamira ya kubishana, mie mnyonge siwezi kubishana na wewe mtu mzito, mataji yote nakupa, chukua ushindi. Alafu akaweka emoji za crown pale na kikombe kile cha ushindi. So hilo ndilo jibu la Diamond Platnumz kwa sasa, na ameamua kufunga ukurasa wa bato ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati yake na Harmonize. Niambie wewe uko upande gani? Unadhani kwamba Diamond Platnumz alichokifanya hapa ni kuonesha ukubwa wake kimuziki au ile maturity kwa ujumla? Kwa sababu tunafahamu mafanikio ya Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku ameona kwamba okay fine, siwezi kubishana na Harmonize, huyu ni mtoto wangu. Na ndio jinsi ambavyo tunasema hata nyumbani mzazi anapaswa kubehave pale ikitokea mtoto wake mambo yake na mtoto wake hayajawa sawa. Wewe unaonaje kwa upande wako? Ni Diamond ameamua kusurrender tu au kuna kitu behind ambacho Diamond Platnumz anamaanisha hapa? Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ.